Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi washabiki, wapenzi wanafamilia wa Dr. Aboukhalid Suleiman kokote kule ulimwenguni, Afrika Mashariki, duniani kwa ujumla, Europe, Marekani, nchi za Kiarabu, jumuiya za UAE. Dokta wenu ambaye mnapenda kunifuatilia vipindi vyangu katika YouTube channel ya Adil TV. Leo hii nawaambia rasmi kwamba tumefungua YouTube channel yetu itakayokuwa na jina la Dr. Aboukhalid. Kama kawaida tutaendelea kuwapa elimu zinazotokana na afya, si njia nyingine. Tutaendelea kuwapeni mafaida mbalimbali yanayotokana na afya zetu kupitia hiyo YouTube channel yetu ya Dr. Aboukhalid. Ninachowaomba msiache kusubscribe na kuweza kulike na kuweza kucomment. Inshallah tutaweza kuwaletea mambo mazuri mazuri kila uchao kwa ajili ya kuzilinda afya zetu. Lakini pia tusisahau ujio wa dawa yetu nzuri kabisa, dawa yetu ya Zawadi ya Sham. Zawadi ya Sham sasa imekuwa gumzo ulimwenguni, huku ikizingatia kwamba kila uchao inaendelea kuleta matokeo mazuri kwa watu ambao wana matatizo ya tezi dume, wana matatizo ya nguvu za kiume. Lakini nataka nieleweke kwamba Zawadi ya Sham sio tiba rasmi ya tezi dume. Pale ambapo kunakuwa kuna mapungufu katika hatua za mwanzo tezi dume yako kusumbua, unaweza kutumia Zawadi ya Sham. Lakini vile vile kama unakuwa tayari tezi dume yako imeshaathirika, iko stage 2 ama stage 3, basi vile vile nitafute Dr. Aboukhalid katika namba zangu ambazo utaziona zinapita katika skrini yako hapo, ili kunipata kwa ushauri ama kwa matibabu kamili. Lakini pia msisahau kwamba Dr. Aboukhalid am professional medical officer, lakini kwa sasa natumikia tiba asilia nikiwa nahangaika natafuta kila njia za kuona jamii zetu vipi tutaweza kuzinusuru na magonjwa ya tabia, jamii yetu vipi tutaweza kunusuru na magonjwa yasiyoambukiza, hususan pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, gesi, kwa kina mama mivimbe, PID, pelvic inflammatory disease, maambukizi katika shingo za kizazi. Lakini pia tusisahau ovarian cyst, kina mama wengi wanasumbuka leo hapo, lakini matatizo ya menstruation, matatizo ya hormone imbalance, yote hayo yanawasumbua kina mama. Kitu kikubwa nataka tufahamu kwamba uwepo wa magonjwa haya ni kuwepo kwa vyakula vya kisasa. Uwepo wa matatizo haya ni kuondoka kwa utumiaji vyakula vya asili. Kama tunavyojua kwamba vyakula vya asili ndivyo tulivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu, ndiyo maumbile yetu, ndio maana tukasema vyakula vya asili. Tuleni vyakula kama dawa, tusile dawa kama vyakula.
Karibu tukuhudumie. Zana Herbal ni yako.